Ya watu 45,000 waliojiandikisha na kupigwa picha kwa ajili ya kupata vitambulisho vya taifa hawajapata namba za utambulisho katika wilaya ya Kakonko mkoani Kigoma. Kutoka wilayani Kakonko mkoani Kigoma, Deogratias Nsokolo anaripoti.
Wamesema kutokana na kasi ndogo ya utoaji wa namba ya vitambulisho vya taifa hakuna uwezekano wa kutoa namba kwa wakati kwa wananchi wote, na hivyo kuzimwa kwa mawasiliano Januari 20 kutaathiri shughuli zao na uchumi wa nchi.
Wito wangu mimi, tungemuomba Mheshimiwa Rais akiona inapendeza basi atuongezee angalau hata hizo siku 10 ili kufunga kabisa mwezi wa kwanza, alafu tuone kama wananchi angalau wanaweza kawa wamefanikiwa kupata hizo namba, kwa sababu hizi siku 2 zilizobaki tatu ni kidogo sana ukilinganisha na idadi ya wananchi waliobakia.
Kwa upande wake, afisa usajili wa NIDA katika wilaya ya Kakonko na Ngenjwa Mbwambo amesema wanaendelea na kazi ya kutoa namba kwa wananchi kadiri wanavyozipokea kutoka makao makuu ya NIDA, huku mkuu wa wilaya ya Kakonko Kanali Hosea Ndagala akieleza kuwa kila mwananchi atapatiwa namba yake ya kitambulisho kwa wakati, isipokuwa wale ambao taarifa zao hazijakamilika.
Kwenye mfumo waliokuwa wameandikishwa ni 47,000, lakini namba mpaka sasa tumetoa kama mara kwanza zilikuwa 19,000, mara 19,548, mara ya pili tumeletewa namba 4,447, na kuna nyingine jana tena itika tutumia, tunangoja kuziprint tuwabandikie.
Sasa mimi kama wilaya tunapambana, tumekuwa na mawasiliano ya mara kwa mara na wenzetu wa NIDA makao makuu kuhakikisha kwamba zile namba ambazo tulipeleka hazina matatizo zinarejeshwa ili wananchi waweze kupata katika muda mwafaka, na ukizingatia tumebaki na siku 3. Hizi zingine ambazo zina matatizo ndio maana tunazinasua hapa, ndio maana wananchi wapo hapa kuhakikisha kwamba zile zenye matatizo tunazinasua zinakwenda. Na bahati nzuri wilaya yetu imeunganishwa kwenye mfumo.
Ni kiripoti kutoka halmashauri ya wilaya ya Kakonko mkoani Kigoma. Mimi Deogratias Nsokolo, ITV.